Tukasome yaliyoandikwa humo, maana kuna uzima mahali pale, kuna furaha mahali pale, na pia kuna amani tele, na zaidi ya yote Elohim wetu ni mweza na ni Mwokozi wa ulimwengu. Maandiko yanasema ya kwamba yeye amwaminie mwana ya kwamba ana uzima wa milele. Yeyote ambaye anayemwamini mwana wa Elohimu ya kwamba ana uzima wa milele. Kwa hivyo tukimwamini mwana wa Yawe ya kwamba tuna uzima. Yeyote ambaye anayemkana mwana anamkana pia na Baba. Maandiko yanasema ya kwamba yule ambaye anayependa aliyezaa pia anapenda na yule ambaye aliyezaliwa naye. Msomaji wangu, naomba tuanze. Na wakati tunapoanza tutachukua wakati tu mchache ya kwamba tusikie vile Yawe anataka kunena na mioyo yetu. Kwanza nipe kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1. Mahali pale kuna vile ambavyo maandiko yanavyosema, na ni vizuri ya kwamba tukatilia maanani yale ambayo maandiko yamesema. Tunasema imeandikwa, ya kwamba imeandikwa. Hata Masihi alikuwa anasema ya kwamba imeandikwa katika manabii na imeandikwa katika Torati yenu, na hakuwa anasema yake mwenyewe, anasema ya kwamba mimi nafanya mapenzi ya Baba yangu na hayo ndiyo niliyotumwa nifanye. Kwa hivyo hafanyi yake yeye mwenyewe, anafanya yale ambayo ya kwamba yale Baba yake aliyemtuma.